Nini cha kuja kufanya kutokana na hayo. Alafu akaona. Yesu Kristo aliona uhalisia wa kile anachokuja kukikamilisha hapa kabla hajaja kuja kuanza. Alikiona kama jinsi Musa aliona kile anachotakiwa kujenga, kukikamilisha kabla hajaanza kujenga. Kwa hiyo wakati vile vitu vinatolewa na nini na kila kitu, Musa anaambiwa, ndipo sasa zana zile, uwezo, nguvu na mamlaka, maarifa, hekima, ufahamu wa namna ya kutumia zile zana vikaingizwa ndani yao ili waende wakatekeleze kazi hiyo kwa ufahamu waliotakiwa kuwa nao. Ndio maana tukikaa kwenye utumishi wetu vizuri, ufahamu ambao tutatembea nao sio ufahamu tunaotembea nao. Utakuwa na ufahamu ambao ukisema kila mtu anakuelewa umesema kitu. Sio kwamba ukihubiri kila mtu haelewi umehubiri nini. Ukisema kila mtu ataelewa umesema nini. Kwa nini ataelewa umesema nini? Atapata maana ya kile ulichosema ili akafanyie kazi. Hivyo ndivyo ambavyo utendaji unatakiwa kwenda, alafu kanisa liweze kusimama ama kuzaliwa na watu waweze kuingia mbinguni. Kazi ya hasara inayofanyika ni kubwa zaidi ya kazi ya faida katika utumishi tunaokwenda nao. Kazi ya hasara ni ipi? Kazi ya hasara ni ile ambayo sisi tuko busy tunafanya, lakini matunda hayazaliwi ya ufalme. Kama tunavyosema kuzaa watu wakuja kanisani, hiyo sio issue. Si alisema hata Mungu siku zote akasema mimi nina uwezo wa kuleta watu watakao niheshimu mimi. Uwezo ni wa kwake yeye, sio wa kwangu wala sio wa kwako. Watakao mheshimu nani? Yeye. Sasa watamheshimu kwa jinsi gani? Wale watakaoelewa unachofundisha ili wakakitendee kazi, ndipo wampendeze yeye. Sasa waishi kwenye kanuni zake, na sio hao ambao ukisema ukiondoka wanaenda kufanya ya kwao, ukisema ukiondoka wanaenda kufanya ya kwao. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Hizo ndio kazi za hasara. Kazi za faida ni zile ambazo mtu ataelewa maana, aenda katendee kazi, alafu kwenye maisha yake ndio yanaonekana matokeo yaliyotokana na nini? Badiliko lililotokana na nini? Kutendea kazi. Kutendea kazi nini? Kile alichoelewa kutoka kwenye nini? Kile alichosikia kutoka wapi? Kutoka katika kile Mungu amesema kupitia mtumishi wake ama kupitia Biblia. Kondo huo mpaka anapatikana mtu wa kuingia mbinguni, anapatikana mtu wa kuyaishi maisha ambayo ni mazuri yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akasema katika Warumi sura ile ya kwanza. Paulo akasema katika Warumi sura ile ya kwanza, naanza kufundisha sasa. Akasema hivi, sura ya kwanza mstari ule wa kwanza. Mstari wa kwanza mpaka wa 4 hapo wa 5 ninaupenda sana. Maana umebeba maana kubwa kiasi ambacho sijui kama kila mtu anauelewa. Warumi anasema hivi mstari wa kwanza. Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Kwa hiyo Paulo anasema ametengwa. Yaani Warumi anasema Paulo amefanya nini? Ametengwa. Kwa hiyo la kwanza, ili niweze kuihubiri injili hiyo, napaswa kufanya nini kwanza? Ama natakiwa kufanya nini? Kutengwa. Natengwa na nini? Na chochote ambacho kinaweza kikawa sababisho cha kunizuia mimi nisiihubiri injili hii. Sasa mara nyingi tunashindwa kuelewa kwa sababu tunajizungusha kwenye vitu ambavyo ni sababisho vya kutuzuia tusihubiri injili hii. Kwa hiyo nakuta wakati mwingine labda nilisikia kutoka kwake, lakini kwa sababu ya kutokutengwa kwangu nikatengeka, najikuta nashindwa kuihubiri injili hiyo.
Sawa sawa na hii Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza kama ambavyo alivyosema. Sasa Paulo anaonekana akiwa ametengwa ili aihubiri injili ya Mungu. Injili ya Mungu, kwa nini anasema ni injili ya Mungu? Ni injili ya Mungu kwa sababu inazungumza, injili hiyo inazungumza habari za Mungu kwa sababu ya mwanzo. Hakuna injili inayoweza kuhubiriwa isipobeba mwanzo. Wale wa darasani mnaelewa vizuri sana. Kwa sababu hatuna wokovu pasipo ule mwanzo. Ule mwanzo wa uumbaji ndio umebeba wokovu wetu. Kwa hiyo hakuna injili inayohubiriwa isipokuwa imegusa mwanzo. Sasa Paulo anaiainisha hiyo ya kwamba, Warumi anaainisha hiyo kwamba huyu mtu Paulo ametengwa ili aihubiri ile injili ya Mungu, ambayo katika injili hiyo sasa swali ndio mimi sasa linakuja kwangu. Mimi nimetengwa nihubiri injili, yani mimi nimetengwa nihubiri injili. Je, nimekubali kutengwa ili kuihubiri hiyo injili ya Mungu, ama ninaihubiri injili gani? Kwa sababu kutokutengwa ni kizuizi kikubwa namba moja cha kuihubiri injili ya Mungu. Nitaifafanua injili ya Mungu ni ipi. Injili ya Mungu sio ile ninayokwenda kusimama na kusema sijui nini, muamini Mungu, sijui alifanyaje akaendaje, sio hiyo. Injili ya Mungu ni mimi kumjua huyo Mungu ninayekwenda kusema habari zake. Mimi nimjue ndipo niweze kumhubiri yeye. Sio naenda kuhubiri habari zake, naenda kumzungumza kwamba huyu Mungu ni nani. Nitakuja kueleza kwa nini nasema hivi. Naenda kuzungumza huyu Mungu ni nani. Nasema hivyo nikiwa nina maana hii. Tangu mwanzo Mungu alipoanza kuumba, hata yule mtu akavuka bustani ya Eden, hata wakaja wakadanganywa, nyoka akaja akakaa na Hawa, hata Adamu naye akasikiliza, mpaka uharibifu ukaja ukatokea. Yale yote ambayo yalitokea wakati huo, kuna kitu mtu alisikia kikaua kile ambacho alisikia. Kile ambacho alisikia kutoka kwa Mungu ambacho ndio kilikuwa kimebeba mwanzo na mwisho wa mtu kiliuawa. Na kilipouawa tunaona kukabaki mwanadamu akabaki hewani. Kwa maana yake akawa na maisha ya kuishia hewani. Tunakufa kwa sababu tunaishia hewani. Kwa sababu mpango wa Mungu haukuwa huo ya kwamba wewe unaishi hujui utakufa lini, labda neema ya Mungu ikwambie hujui utakufa lini. Kwa hiyo wewe unaishi tu. Haya ni maisha ya hewani, ndio haya tunaoishi. Tuna vitu tunaviweka kwenye vinywa vyetu, tunavitumia kama slogan, alafu tunafikiri kwamba vilikuwepo. Havikuwepo. So wakati Mungu anaumba hakukuwepo na mtu kuishi hewani. Mungu aliumba umilele. Alikuwa anajua mtu huyu nimemuumba ndio final. Kama jinsi ambavyo alivyofanya kwa malaika hivyo. Wale wapo ndio final. Na wale ambao walisikilizana na Lusiferi wakaondoka tu. Sasa kuna kitu ambacho kilikuwepo ambacho kinatakiwa kiwepo ili huyu mwanadamu aweze kuishi kama jinsi ambavyo alikusudiwa na afanye sasa kile ambacho alikuwa amekusudiwa kufanya. Na ili iwe hivyo, mtu huyu lazima akubali kutengwa. Kwa sababu mtu huyu alikuwa ametengwa, aliumbiwa, alitengenezwa, alifanywa kwenye maisha ya kutengwa. Yaani hayo ndiyo maisha ambayo Mungu alimfanya nayo mtu ya kutengwa. Na mtu huyu kwa kutokuelewa kwake akajichanganya. Ndio pale tunaona shetani anaenda kuzungumza na Hawa sasa. Pale ndio mwanzo wa mwanadamu kujichanganya, alafu kuondoa ama kuua, kuharibu kile ambacho Mungu alikuwa amekitengeneza. Yaani ile hali ambayo Mungu alikuwa ameitengeneza kuwa nayo, nina watoto wangu, ni wa kwangu, najua ni wa kwangu. Inapofika mahali huyu mume ameenda kuleta mke mwingine hapo nyumbani, tayari kunaingia mkorogo. Ile family ambayo ilikuwa inatakiwa iwe ni sisi, mimi, mume wangu na watoto wangu, inagawanyika. Hata kama mtaki, inagawanyika. Kutaanza hali fulani fulani. Kutaanza huyu mama mdogo akimwita mtoto, akirudi kwa alikuta alikuwa anakuambia nini?
Yaani kuna vitu vitakuwa vinatokea ambavyo vinaashiria ya kwamba hapa kuna utengano. Watu hapa hawako pamoja, pamoja na kwamba wako pamoja. Sasa hiyo ndiyo hali ilikuja kutokea baada ya mwanadamu kumsikiliza shetani. Sasa utengano huo ukatokea. Ila utengano ulitokea kwa sababu mwanadamu alikataa kutengwa. Wakati Mungu alikuwa ametaka kumtenga mwanzo, yeye akakataa. Kwa alipojiingiza kwenye mchanganyo, mchanganyo ukamtenga na Mungu. Kwa hiyo akawa hawezi tena kuwa karibu na Mungu. So hayo ndio yakabaki ndio maisha ya mwanadamu, lakini yakiwa sio maisha aliyokusudia Mungu kwa mwanadamu. Kwa hiyo swali ndio linakuja hapa sasa. Paulo alitengwa ili aihubiri injili ya Mungu. Aliyemtenga ni mwenye injili ili asichanganye. Kuchanganya kwa namna gani? Sio kwa kusema. Kile ambacho kinatakiwa kitoke ndani yangu, kinatakiwa kitoke katika ile wanasema pia usafi usiotokana na mchanganyo wa aina yeyote juu ya maisha yangu mimi. Sasa hapo sio mchanganyo wa kumsikiliza shetani kwamba alisema nini ndio wewe ukahubiri. Mimi maisha yangu mimi lazima yawe yamebeba usafi, ndipo mimi niweze kwenda kuhubiri injili hii ya Mungu. Ndio nikasema injili ya Mungu sio mimi kwenda kusimama na kuhubiri habari za Mungu. Ni mimi kumbeba huyo ninayekwenda kumtangaza. Kwa hiyo mimi kwenda kumtangaza, usafi lazima uwe ndani yangu. Hii ndio mnaona kwamba tunakuwa makini sana na madhabahu kwa sababu ya kitu cha namna hii. Una dalili zinaonekana tu, unaona kabisa kwamba kuna hali mbaya. Ile hali mbaya inatokana na nini? Usafi. Sasa kama usafi ndio unaotakiwa ndani yangu mimi, ndipo niweze kumbeba huyu Mungu. Ndio maana nasema uhalali wa mimi kuihubiri injili hiyo ya Mungu haipo unless nimeweka usafi ndani yangu. Ndio akasema kwenye ile Zaburi ya 50, una nini wewe? Kwa maana una haki gani ya kuibeba haki yangu, kunena haki yangu? Hii ni hali ambayo inajitokeza ndani, yani ni vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho, alafu athari ama faida ama hiyo hasara vinakuja kuonekana katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa mfano, usafi wangu mimi wa ndani ndio unaonipa mimi haki na uhalali wa kumnena Mungu na Mungu akajidhihirisha katika usafi wake. Uchafu wangu nitasema ama nitamnena Mungu nisiyembeba, maana hawezi kaa ndani yangu. Na kwa sababu ninamnena yule nisiyembeba, athari huja ikaonekana kwa nje. Ninamsema yule nisiyembeba. Kwa hiyo akija, ni kama natoa tu mfano, ni kama vile anakuja kazana na natoa mfano, anawaambia mimi mnasikiliza nini hapo? Unasikia, ondokeni, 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 ondokeni. Unashangaa watu wanaondoka. Ulikuwa na watu. Sasa sisemi kila watu wanapoondoka tatizo ni hilo, japo hilo ni mojawapo. Natolea kama mfano, watu wanaondoka wanaenda, ama wewe unamnena yeye, lakini yeye ni kama vile amekusimamia hapo mbele, anakuuliza wewe unasema nini, wewe unasema nini, alafu wewe unapoteza ule ujasiri. Yaani kitu inafanyika ndani kwa ndani, unajikuta hakuna mtu anakuambia wewe hujui, lakini kuna wakati ulikuwa na ujasiri wa kulinena neno la Mungu, lakini kuna wakati unafika unaona umepoteza ujasiri. Amekusimamia hapo mbele anakuuliza ndio unasema nini sasa? Yaani wewe unahubiri, anakuuliza unawaambia nini watu? Una uhakika na hicho unachosema? Unaona kitu kama hicho. Sasa wewe unaenda ukipoteza ile nguvu, unapoteza ule ujasiri, unapoteza ule uwezo. Mwisho unafika mahali ulikuwa unasimama, ulikuwa uko na mwendo, ulikuwa na uwepesi, unaanza kuona kuna uzito, unaanza kurudi nyuma, unaambiwa usimame. Kama utaheshimu sana utatoa uzuri. Yaani mathalan kama ni wewe peke yako ndio unasimama hapo, unaanza kuongea mataputapu, unaanza kuangalia nani hapa anaweza akafaa anasimama, kwa sababu unakuwa huna uwezo wa kusimama, kwa sababu uwezo wa wewe kusimama kusema habari zake uko ndani yako wewe.
unaotokana na yeye aliye ndani yako wewe, ambaye yuko ndani yako kwa sababu ameshakutenga tayari. Hicho ndicho ambacho kilifanyika kwa Adamu na Hawa, wakawa karibu na Mungu, wanaweza kukaa wakazungumza. Na ilipotokea tu wakafanya makosa, haikuwezekana. Hakuna mtu aliwaambia ondokeni hapa. Walijikuta wako mbali na Mungu mpaka Mungu anawauliza nyie mko wapi? Yaani Biblia inasema kwamba wakasikia sauti ya Mungu lakini hawamuoni. Kwa hiyo kipindi hicho, wakati mwanzoni ulikuwa unaona jinsi ambavyo Bwana, yani kwa sababu yeye ndio wewe umesimama kuhubiri injili yake, yeye anajifunua kupitia yale anayoyaachilia ndani yako, kwa sababu yuko ndani yako. Kwa hiyo unaposema unasema kwa sababu sio wewe unasema, ni yeye anasema, ni yeye anajielezea jinsi alivyo akiwa ndani yako. Sasa hayupo. Wewe unaanza kumtafuta, sijui juzi alifanya vile, sijui alifanya. Unakuwa na story nyingi sana madhabahu ambazo hazina PO box. Na kukwama kwama kunakuwa kwingi. Na yani una mambo mengine hata naona nashindwa kueleza, lakini nikieleza hivi nafikiri mnanielewa ili niweze kuendelea. Kwa hiyo unajikuta kabisa kwamba kukataa kwangu kutengwa kunakwamisha utumishi wangu, kwa sababu katika yale ambayo yaliyosababisha nisitengwe na yeye, yani asinitenge yeye ili yeye apate nafasi ya kujielezea akiwa ndani yangu, ndiyo yatakayosababisha mimi nitengwe na yeye sasa. Na yatakaposababisha hayo, nitapoteza ujasiri wa kusema habari zake. So Paulo alitengwa ili aihubiri injili ya Mungu, na tunamwangalia Paulo, mwendo aliyokwenda nao, lugha alizotumia za kuhubiria, jinsi alivyohubiri, spidi aliyokwenda nayo, hakukuwepo na kushuka tangu alipoanza. Baada ya kuokolewa, tunaona alienda akaenda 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 mpaka anatoka kwenye huduma akiwa na moto ule ule, na anaondoka anaenda kufa, anaondoka anaenda kufa akiwa na nguvu zile zile, moto ule ule. Kutengwa kwake akiwa gerezani, alikuwa na Mungu, akawa anaandika nyaraka. Yaani kila mahali alikuwa anatumika, kila mahali alikuwa anatumika. Sasa huu utumishi wetu tunaotumika sasa hivi wa kwamba lazima nisimame madhabahuni nihubiri ndio natumika, sidhani kama huo ndio utumishi ambao Bwana ametuitia. Sidhani. Kuna mahali kuna kitu hakiko sawa sawa. Paulo alitengwa na kila mahali kwake ilikuwa ni fursa. Kwa sababu kama niko gerezani na Mungu yuko ndani yangu, mimi bado sina shida. Shida iko wapi? Leo mtu akipelekwa gerezani ni yeye, sasa yeye yuko ndani yangu, ana mtu wake gerezani, anasema mimi nataka kwenda kumtoa yule Regina kule gerezani. Kwa hiyo ili nifike gerezani, lazima Elena aingie gerezani. Sasa mimi naingizwa gerezani, naambiwa tufungeni na kuomba nitoke. Yeye ana kazi kule ndani na yuko ndani yangu na hajamkamilisha hiyo kazi. Sisi huku tunang'ang'ana atoke, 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 atoke. Nafikiri hiyo lugha inaeleweka vizuri. Kwa maana yake ni kwamba mahali popote nitakapokuwepo, pawe pananifaa ama hapanifai, ili mradi niko na yeye, pamebeba kusudi la Mungu. Kuna kazi ambayo iko kwa ajili ya kufanyika na yeye. Kwa tena sasa hivi tunataka kufanya vitu ambavyo tunataka sisi, hapo yeye hayupo. Kwa hiyo ndio sasa narudi kusema Paulo alitengwa aihubiri injili ya Mungu. Mimi nimetengwa na nani ili niihubiri injili ya nani? Hata ndipo inapokuwa kuna mazingira fulani na jinsi fulani kwangu naona hapana, hii siwezi, hii sitaki, hii hainifai, hii haifanyi hii. Sio kile kinachokufaa wewe ndio kinatakiwa kufanyika. Ni wewe umefaa kwake, umbebe ndani yako ili akafanya anachotaka kufanya. Sasa kama mimi nimefaa kwake, ninachotakiwa mimi sasa ni kuwa flexible. Kwa hiyo kinachonifanya mimi nakataa kutengwa mpaka ndo nije nikatenganishwe naye kwa sababu ya kile ambacho kimenifanya nikatae, ni kwa sababu sijajitambua kwamba mimi nafaa kwake. Huo ni ufahamu ambapo mtumishi wa Mungu anatakiwa afahamu. Kwa hali nilionayo nafaa kwake.
Haijalishi watu wataniona mimi ni nani. Haijalishi watu watanielewa mimi ni nani. Haijalishi mtu atakuona kwamba wewe na wewe pia unaweza. Hey. Yaani wewe kati ya watu wote hamwezi kuniambia huyu. Huyu hawezi. Wewe ndio unasema mimi siwezi. Yeye ameona mimi nafaa. Sio kwamba nafaa kwenda kuhubiri Injili. Nafaa kumbeba yeye, kumpeleka yale maeneo anataka. Wewe unaweza ukaniona sifai kutokana na maeneo nayo ya wazia wewe na kufikiria wewe. Usioyajua maeneo anayotaka kunipeleka mimi ni yapi? Kule anakotaka kwenda yeye ni wapi? Wewe wakujua bwana? Na hiyo ndio kitu ambacho nasisitiza kila siku hata kwa watumishi wa Mungu, nyinyi mlioko darasani, hakikisha unajua nini unachotakiwa kufanya. Yeye anataka nini kwa ukikijua utafanya kwa ujasiri, utakifanya kwa nguvu na matunda yatazalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo alitengwa na alikubali kutengeka. Na alipotengeka tunaona kazi ambayo alifanya, hakuchoka. Hizi biashara tunafika njiani unasema sijui nini, mbona sasa hivi na nini, mbona tunaenda hivi. Sasa yeye mwenyewe ndio anataka kwenda hivyo sasa. Kama anataka kwenda hivyo, wewe shida yako unapata ni ya nini? Si uende sasa hivyo. Hiyo ndio tunaosema kwamba tunakuwa na mambo mengi, maswali mengi, kwa sababu hatuna uhakika tuliyembeba ndani ni nani. Ndio tunarudi pale pale kwenye kichwa cha somo. Ni nani niliyemsikia? Ama ni nani ninayemsikia? Kama sina uhakika na kile ambacho kinatakiwa kufanyika, ni nani? Hata ndipo niweze kutii na kufanyia kazi. Mimi kama mtumishi wa Mungu, jambo la kwanza ili niweze kutumika vizuri, lazima nibebe uhakika wa yule ambaye ameniita ni nani. Mimi niwe na assurance ya kwamba mimi nimeitwa, mimi ni mtumishi, na hakuna mtu anaweza kaniondoa. So mwanadamu akinidharau ni mwanadamu, lakini mimi, na ndio neno ambalo linipatia ile Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15, jitahidi kujionyesha umekubalika mbele zangu mimi. Kwa nini? Ni mimi ndio nimekuita. Watu wote wakikukataa, waache wakukatae, mimi ndio nimekuita. Kwa hiyo unajitahidi kila wakati, kazi yangu ni moja tu, kujitahidi kujionyesha nimekubalika na yeye. So hata kama kila mtu atasema kwamba umefanya vibaya, mimi nasema ni wewe wasema. Jamani, haya ndio majibu alikuwa anajibu Yesu. Kwa sababu wao walikuwa wanamtazama Yesu kwa mtazamo wao kibinadamu. Lakini yeye alikuwa anajua kwa mtazamo wa kule alikotoka alikuja kufanya nini. Kwa hiyo akimuuliza anasema wewe wasema. Eti wewe ndio mfalme, wewe ndio unasema. Sihitaji kujieleza, kazi zitasema. Kwa hiyo Yesu Kristo mpaka mwisho anapelekwa msalabani, mpaka kifo chake kinatokea, mpaka wanaona ile mitikisiko na nini na nini, ndio wanasema ai jamani, hata kama mnasema huyu sio Mungu, huyu ni mwana wa Mungu bwana. Ukiri, yani ulihakikishwa ukiri umefanyika kwamba huyu hakika ni mwana wa Mungu. Sasa wewe ukiweza kutambua hicho, alafu ukasimama. Tusimnamwona Paulo leo mnasema habari zake, watakuja kusema habari zako wakati fulani. Lakini huwezi, hii tunaita kwamba kuishi, sijui legacy wanaita nini? Yaani kuishi mfano, sijui niseme kuishi mfano, sijui nitaita ni kitu gani? Yaani unaishi kwa ajili ya kuacha. Unaishi kwa ajili ya kuacha kitu nyuma. Siku ambapo mimi siko, kazi zangu zibaki zinazungumza, zibaki zinamhubiri huyu Mungu, zibaki zinafanya kazi. Sasa kama una mashaka na utumishi wako, unaacha nini nyuma? Hamna kitu, utaacha mashaka. Hakuna. Kila mmoja aweze kujua kwamba kama Mungu alikuita kwa ajili ya utumishi, zingatia hili ili uweze kuishi kwa ajili ya kuacha. Niliwaambia, mimi nilikuwa nasema kama mzaa tu, tokea certificate ni mwaka gani huo, miaka 4 imepita huko. Nawaambia mimi naandika kitabu cha matendo. Kanisa limeshindwa kuandika kitabu cha matendo ya kanisa. Lakini kuna watumishi wako wasiojulikana kabisa wanaandika hicho kitabu. Mimi ni mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mmoja wao. Nasema mimi ni mmoja wao kwa sababu nina kazi ambazo nazifanya ambazo kazi zinaonyesha matunda. Kuna watu mimi hata siwajui. Mimi amenipigia mwingine juzi ile nimemwambia wa darasani, nikamwambia amepiga mtu mwingine huko sio Handeni sio wapi. Jana saa 7 ananipigia mwingine tena. Yaani ni kila siku ni kawaida. Ananipigia mwingine. Unaongea na fulani. Nikamwambia ndio.
Naongea na nani? Akasema unaweza usinifahamu ama nini, lakini naomba nijieleze. Nina kitabu chako hapa. Nikamuuliza kitabu gani? Anasema hata sijui, maana hata cover, yani kitabu kimesoma mpaka cover ya juu imeshapotea, hakuna cover ya juu. Nikamwambia niambie maneno machache tu hapa, nitajua ni kitabu gani. Akasema, nikamwambia najua ni kitabu kile cha ufahamu. Ndio akaniambia hichi kitabu jamaa. Alafu sasa nikiangalia jina huku mwisho ndo anaona sasa jina. Jina ni kama mtu ninayemfahamu. Wewe uko wapi? Nikamwambia. Ndio akaniambia wewe unamfahamu mtu fulani? Nikasema eh. Akasema si tulihubiri pamoja Morogoro mahali fulani kwa huyo mtumishi, alikuwa ndio anaanza huduma, ndio mimi nikaitwa kuhubiri, na akasema wewe ndio ulikuwa unafundisha hiki na hiki, na akasema eh, tukajuana hapo sasa. Amekutana na nini? Na kazi inayotembea ambayo kazi hiyo imegusa. Sasa wachana na hiyo kwamba amekutana na kitabu. Kukutana na kitabu sio hoja, vitabu si vingi, watu wengi wanaandika vitabu. Akasema jamani, hichi kitabu kinanitoa mahali nilikuwa nimekwama, lakini zaidi ya yote nataka nionane na wewe. Nikamwambia ni sawa, wewe uko wapi? Akaniambia aliko. Nikamwambia kwanza na siku chache nakuja huko kwenye mambo mengine, kwa hiyo tutakutana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kila nikijaribu kusimama kwenye utumishi wangu na kwama naanguka, lakini kitabu hicho naona kama kimeninyanyua. Hiyo ni kazi inayoishi. Kazi inayoishi sio kitabu kilichoandikwa, ni kile kilichoandikwa ndani. Hicho ndio tunachozungumzia. Na kile kilichoandikwa ndani kinatokana na yule akaaye ndani yako. Sasa utaandika historia ya utumishi wako kutokana na yule anayekaa ndani yako. Lakini kama una miaka 5 kwenye utumishi, wewe bado wauliza maswali. Una miaka 10 kwenye utumishi bado wauliza maswali. Umebakiza miaka mingapi uishi kwenye haya maisha hewa ninayosema? Haya maisha hewa ninayosema ambaye kesho naweza nikakatika. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Tuondoke hapo, tuondoke tuanze kuishi kama Biblia inavyosema, enyi wajinga acheni ujinga mkapate kuishi, muende njia ya ufahamu. Tunahitaji kuwa na ufahamu kuweza kujua. Mungu anataka kukaa ndani ya watu ili aweze kwenda anakotaka kwenda, lakini hana pa kukaa. Kwa sababu ili akae lazima mimi nitambue kwamba anakaa huko, kwamba kuna anataka kuja kukaa na anataka kuja kukaa kwa sababu zipi. Hilo nalo pia ni jambo. Anataka kuja kukaa kwa sababu zipi? Sio kwamba aje akakae alafu kila siku Mungu naomba chipsi na maharage, Mungu naomba mayai na blue band, Mungu naomba hiki na hiki na hiki. Hizo sio biashara ambazo zinampa yeye kukaa ndani yako. Ni kwa sababu yeye atakuchukua wewe ndio kama pochi yake. Utaenda, yeye anaenda mahali kule kule ulikompeleka wewe, atakupa ujira wako. Wewe si ni transport ndio umembeba, atakupa ujira wako. Hizi biashara tunazofanya sasa hivi ni kinyume. Mimi jamani, sijasema msidai hela, nendeni mkadai hela kama mnataka. Lakini mimi nahubiri injili ya Mungu aliyotengwa Paulo kuihubiri. Ndio nawafundisha injili hiyo. Hiyo ndio injili ambayo Paulo akasema nyinyi msinisumbue, mimi ni usiku nashona mahema. Mtu asije akasema kwamba tumekula pesa zake sisi tumefanya nini. Msitudhalilishe, maana tuliye naye ndani yetu ni mkubwa. Wewe kwa nini unakaa mpaka Mungu wako anadhalilishwa? Leo hii watumishi mpaka Mungu anadhalilishwa, Mungu anatukanwa. Maana ukitukana wewe ametukana Mungu aliyekaa ndani yako. Ukiheshimika wewe, ameheshimiwa yule aliyekaa ndani yako, kwa sababu wewe sasa umetambua aliyekaa ndani yako ni nani na amekaa kwa sababu gani. Kwa hiyo ukitambua hicho, yeye ataheshimiwa, na kuheshimika kwake ni kwa sababu wewe umemwezesha yeye kufanya alichotaka kufanya, na kila alichotaka kufanya kikifanyika atakuheshimisha wewe. Hizi biashara tafuta heshima za kuinuliwa sijui nini na nini na nini ni upuuzi mtupu. Na hakuna mahali mwanadamu anaweza kumuinua mwanadamu. Watakuinua leo, kesho watakusengenya. Leo watakuinua, watasema huyu mzuri, huyu yeye, huyu tuko na yeye, tufanye nini? Kesho kutwa wanasema hafai yule. Akikaa ndani yako utafaa kila mahali, utafaa kila siku, hautachuja, hautachuja, kwa sababu Mungu hajawahi kuchuja. Lakini siku Kuondoka ndani yako utachuja. Ndio maana tunaenda katika utumishi, tunafika mahali tunakwama, tunapoteza mwendo, tunashindwa kwenda tena. Alafu unaanza kurandaranda, unazunguka, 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 unazunguka. Ndio Mungu anasema jamani, wewe Nehemia nenda kamuokote yule anazunguka zunguka, maana naona anaenda kupotea, kamuokote uje umsaidie. Unaokotwa hapo ndio unakuja, jamani, sikujua, sikujua jamani. Yaani kumbe Mungu bado yupo, kumbe Mungu anaishi. Sasa wewe ulikuwa wapi? Wewe umeokoka tena unasema.